Alo.
Vipi, mbona bado?
Dakika chache nakamilisha. Unaona? Unaona napokea simu nyingi kutoka kwa wawekezaji wanahitaji hii hundi na kuhakikishia hili dili kama likifeli utawajibika.
Sawa na sign.
Saini hapo haraka haraka.
Vipi nyie?
Bora kiongozi umekuja. Bosi hapa ananiambia nitie saini hizi document ambazo mi kimsingi sizielewi.
Huzielewi kivipi? Msikilize, huyo ndo bosi wako.
Unajua hadi sio anaondoka mi sijaelewa.
Uelewi nini muli? Tia saini hapo bana.
Haya tayari.
Nini kinaendelea baba? Maana umetoka kwa hasira bila ya sisi kupata mwafaka.
Nina hasira sana binti yangu. Nimejikaza hadi kiwango changu cha mwisho. Lakini jambo zuri ni kwamba nimefanikiwa kuvumilia na kuliacha jambo lifanikiwe.
Punguza hasira baba, hapa inabidi tuzungumze na watu wa Cybertruck ili wafuatilie hizo akaunti zinazotumika kupokea hizo pesa.
Mwanangu, nimekasirika sana, ila nimefanikiwa kudhibiti hasira zangu, maana bila hivyo ningemtafuna tafuna huyo Ramso wako.
Basi sawa baba, wewe dili na hao watu wa Cybertruck ili tumpate Big Fish. Huyo Ramson ni panya mdogo tu kwenye mpango, wanamtumia kama puppet.
Okay, sawa.
Kwa nini tumefikia huko Ramson? Kwa nini unakubali kushika akili na watu wengine? Na mchezo uliochezewa ni wapatapotea. Ukidhania kuwa unapata kumbe unapotea.
Haya, mi naondoka.
Okay, sawa. Wewe nenda tu. Halo Keta. Tayari nimeshahamisha pesa kwenda kwenye akaunti ya mtoto. Sasa tunakutana wapi?
Tukutane uwanja wa sigara, ila kwa sasa nitumie risiti ya hiyo pesa uliofanyia transfer.
Sasa kwa nini tusikutane ili kukabidhi receipt face to face?
Hapana, wewe printi kisha itume kwangu kwa sababu mimi niko idle, alafu wewe una mambo mengi. Kwa hiyo itakuwa rahisi kusecure akaunti ya mtoto.
Okay, sawa, hakuna shida. Nina print sasa hivi kisha nakutumia.
Okay, sawa, fanya upesi. Halo?
Halo Keta, nipe habari.
95% ya mpango inakwenda kukamilika.
Wow, na unaposema asilimia 95 unamaanisha nini?
Tayari pesa imeshaingia kwenye ile account fake.
Safi sana. Sasa fanya mpango wa kupata risiti.
Risiti ndo ananitumia hapa, muda sio mrefu, nimeshamwelekeza afanye hivyo.
Sawa, sasa akishakutumia hizo risiti, fanya mpango tukutane ili tuhamishe hizo pesa upesi kabla mambo hayajaharibika.
Nimekupata.
Chao.
Yes.
Keta,
Yes.
tayari nimekwisha kutumia risiti za miamala.
Safi sana, nimeziona.
Keta, lakini kumbuka kwamba mimi nafanya haya yote kwa sababu ya future ya mtoto wangu. Naomba unihakikishie Keta, baada ya haya yote mtoto wangu atakwenda kuishi vyema.
Wewe mwenyewe utakuwa shahidi juu ya hilo Kisai. Nimeshafanya mpango wa kupata nyumba nzuri ambayo mtoto wako ataishi. Lakini pia tutapata pesa ambazo tutakuwa tunamlipia ada kwa kipindi chote ambacho atakuwa anapata elimu. Na sio elimu tu, bali ni elimu bora.
Asante sana Keta. Sasa mimi nakwenda kufanya jambo lingine la mwisho. Kisha baada ya hapo nitakuja mahala ambapo umenielekeza ili kwa pamoja tupange ni namna gani tutazitumia hizi pesa.
Jambo gani hilo?
Sio muhimu sana wewe kufahamu kwa sababu ni jambo la kifamilia zaidi.
Okay, sawa, fanya upesi.
Ndiyo afande. Sawa, nakuja hapo sasa hivi.
Muli, njoo ofisini kwangu mara moja.
Naam boss.
Muli, mimi ninatoka mara moja. Kuna kikao cha dharura na kwenda kukutana na wawekezaji. Hivyo kama kutakuwa kuna jambo la ghafla ambalo litanihitaji, usisite kunipigia simu.
Sawa. Alafu sio alisema uende ofisini kwake.
Nitakwenda, ila kuna watu wa muhimu sana na kwenda kuonana nao.
Eh?
Usistuke. Baada ya nusu saa nitakupigia simu kwa sababu kuna ujumbe wa muhimu sana nitakupatia.
Ni ujumbe gani huo boss?
Na ndio maana nimekuambia baada ya nusu saa. Ingelikuwa ni muhimu sasa hivi ningeisha kwambia.
Sawa.
Okay, see you later.
Okay.
Document zote hizi hapa. Nafikiri kila kitu kiko sawa.
Nora, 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 Nora. Alo Keta.
Yes, hello.
Mimi ndo naondoka hapa nyumbani na matumaini yangu yote yako mabegani kwako, na pia asante sana kwa kunishauri ushauri mzuri, na kiasi cha pesa ambacho nimekiweka kwenye akaunti ni kikubwa mno kiasi kwamba tunaweza tukafungua biashara yeyote ile na isitetereke, na mtoto wetu akaishi maisha mazuri tu.
Sawa, usijali. Kila kitu kitaenda sawa.
Okay, sawa, mimi nakuja.
Huyu bwana ananipigia simu anadhani atambulia chochote. Muda sio mrefu anakwenda kulia na kusaga meno.
Halo Muli,
Ndiyo bosi.
unakumbuka nilikwambia nitakurudia baada ya nusu saa?
Yes, nakumbuka mkuu.
Sasa nenda pale ofisini kwangu, chini ya laptop kuna ujumbe. Nahitaji huo ujumbe uchukue, kisha umfikishie CEO.
Sawa bosi, usijali.
Okay, sawa. Kazi njema. Kwako CEO, baba mkwe, natumaini uko mzima wa afya, japokuwa hizi habari nitakazokuambia zinaweza zikakudhoofisha na kukupandisha presha, lakini utanisamehe kwa maana sikuwa na chaguo lingine zaidi ya kufanya hiki nilichokifanya. Nikiwa na akili zangu timamu kabisa, nimeamua kuacha kazi katika kampuni yako kwa sababu zangu binafsi ambazo ni nje ya kiofisi, na sababu hizo utakwenda kuzipata kwa binti yako kipenzi kabisa Nora, ambaye kwa kiasi kikubwa sana umekuwa ukipambana kwa ajili yake na kwa ajili ya kesho yake. Basi kwa uchache tu na mimi nimeamua kuacha kazi ili nikapambane kwa ajili ya binti yangu. Aidha, naomba unisamehe popote pale nilipokosea, ni mapungufu ya kibinadamu pale nilipokukwaza ama kukwamisha mipango yako, naomba unisamehe. Jua kuwa nampambania binti yangu kama ambavyo jinsi wewe unampambania binti yako. Wewe kwangu utabaki kuwa kiongozi bora, baba bora na role model wangu. Asante kwa kuniamini, asante kwa kunipa nafasi. Nimeamua sasa kwenda kutafuta changamoto mpya. Wako Ramso. Kwako kipenzi Nora, samahani kwa nitakachokwenda kukuambia. Najua kitakuumiza sana, ila sina namna nyingine. Kiukweli hili jambo limenitesa kwa muda mrefu sana. Nilitamani nikuambie, lakini sikuweza, na kadri nilivyokuwa nazidi kuficha kijipu kilikuwa kinazidi kuvimba. Sasa jipu limetumbuka, siwezi kuficha tena. Ukweli ni kwamba mimi nina mtoto na yule Keta ndo nilizaa naye, na yule binti ndo mtoto wangu. Kwa sasa nimeamua kuwa karibu zaidi na familia yangu, kwa sababu mtoto wangu tangu akiwa mdogo hadi sasa amekuwa, hajawahi kufaidi upendo wa baba kabisa, kama jinsi ambavyo wewe unafaidi upendo wa baba yako. Nilitamani sana tupate mtoto, lakini imeshindikana kwa sababu wewe hauna kizazi, hivyo Hauwezi kuja kushika mimba, na mimi nilikuwa na uhitaji sana na mtoto. Nisamehe sana Nora, kwako inaweza ikawa sio sahihi, ila kwa upande wangu ni sahihi sana. Napenda watoto na wewe hauna uwezo wa kunipa watoto, kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote ambayo ingefanya mimi na wewe tuendane. Nimeamua kuondoka na kukupa nafasi utafute mwanaume mwingine anayekufaa, maana mimi sio mwanaume ninayekufaa. Asante kwa kila kitu katika maisha yangu. Ama kwa hakika wewe ni mwanamke mzuri sana kuliko wanawake wote ambaye niliwahi kudeti nao. Sikutamani mwisho wetu uwe hivi, ila sina namna Nora, sina. Mtoto ndo katutenganisha. Kwa heri Nora, asante kwa kila kitu. Kwa heri Nora. Bye your ex-husband Ramso. Bye your ex-husband Ramso. Keta, vipi? Mbona kupigia simu upokei? Mimi nimeshafika mahali ambapo ulinielekeza.
Uko wapi?
Nipo uwanjani hapa.
Aya, fanya urudi ulipotoka.
Kivipi Keta?
Hapo uwanjani umeenda kufuata nini sasa? Kucheza mpira au?
Keta, unajua sikuelewi.
Usichokielewa ni nini?
Nimefika hapa uwanjani tulipokubaliana tukutane.
Upo uwanjani?
Si ndio au?
Aya, subiri wachezaji wengine wafike ili mcheze mpira.
Keta, unajua hadi muda huu bado sijakuelewa.
Kichwa chako ni kizito sana Kisai. Yaani kiufupi mimi sipo hapo uwanjani na siwezi kuja, hivyo tafuta namna nyingine uondoke.
Kwa hiyo tunakutana wapi?
Tukutane ili iweje?
Ili tugawane hizo pesa na mimi nianze harakati za biashara zangu, kwa sababu kuna mtu nilishawasiliana naye tayari ili niweze kuagiza mzigo.
Ugawane na nani pesa?
Sasa pesa si hizo ambazo nimezituma kwenye akaunti ya mtoto au?
Sikiliza Kisai, kwa kifupi achana na mimi na uache kunitafuta kuanzia sasa. Fanya unijui na sikujui, na ukiendelea kunifuatilia kitakachofuata ni jina lako kubadilika na kuanzia na RIP.
Keta, ina maana umenitapeli au?
It is what it is. Habari ndio hiyo mjini hapa baba.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Huyu mpuzi alikuwa na matumaini kuwa tutagawana hizi pesa.
Nitumie kwanza hizo risiti.
Tayari nimeshatuma. Natumaini kazi yetu imeisha sasa, na hizo pesa ambazo tumevuna ni nyingi sana. Hivyo nikatie fungu langu nikafanye mambo yangu.
Fungu gani?
Ah, si tulikubaliana kuwa tunapiga pesa alafu tunagawana.
Wewe na nani?
Mimi na wewe.
Sikia, siwezi kugawana na mtu hizi pesa.